هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na fikra na khawatir ya safari yangu ya Umrah. Subhanallah, toka mwezi wa saba katika sama, na mimi nilikuwa namwambia mme wangu natamani kwenda Umrah na miss Makka na Madina. Kisha baadaye mamangu na ndugu yangu wakaenda katika mwezi wa 8, na nilikuwa yani nafsi yangu niwe na wao. Na ikaja mambo mengi katika family zingine, huzuni na mangine katika safari, na mume wangu sana alikuwa yuko busy na dunia inavyoenda. Lakini nitasimamia subhanallah kwa maneno ya Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Anasema ashauqu ila Allah, yani ile hamu kwenda na kuonana na Rabbil Alamin, nasim ya hub, kama upepo unakuja katika moyo unatoa moto na dhiki za dunia. Subhanallah. Na hiyo ndio ilikuwa fi'lan hamu yangu kwenda al-umra. Watu wengi katika family wakaenda, wapenzi, marafiki, wanatuaga, wanaenda la umra, na mimi hamu yangu inazidi inazidi ndani ya moyo wangu. Na subhanallah, pia al-Imam Ibn Qayyim anasema inna fil qalbi sha'tha la yalumuha illa al-iqbalu ala Allah, yani katika moyo kuna kitu haijai hii kitu, hii nafasi, ila uwe karibu kwa Rabbil Alamin. Wa wahsha la yaziluha illa al-uns bihi fi khalwatihi, na pia unahisi dhiki haitoki ila uwe peke yako na una katika ibada au katika dua na yeye. Na huzun la yudhhibu illa surur bimaarifatihi, na huzuni ndani ya moyo haiendi ila umjue subhana. Na fihi qalaq, waswasi inayo pia moyo, la yuskinuhu illa alijtimau alayhi walfiraru ilayhi, haipoi ile waswasi na haiondoki ila uwe unamwendea subhana. Na fihi hasarat la yutfiha illa ridha biamri, na inayo moto ndani ya moyo haiwezi kuizimika ile moyo ila uwe unaridhika kwa amri yake na qadha yake, na uwe na sabr subhanallah. Na pia faqa inayo umaskini moyo, la yasuduha illa mahabbati, haiwezi uwe tajiri au ijai hiyo umaskini ila umpende na daiman umdhukuru na umkumbuke. Na anasema Ibn Qayyim, lau u'tiya dunya wa ma fiha, ukipewa dunia nzima haita funga wala haitajaa ile umaskini ila kwake subhana wa ta'ala. Maneno ya Ibn Qayyim maneno mazuri daiman katika mapenzi na Rabbil Alamin. Basi nikawa kila mara namuuliza mume wangu siku gani tunaenda, mara ananiambia na kazi, mara ananiambia na meeting, mara ananiambia siwezi, ina yani hizi excuse za dunia. Kisha siku moja Jumamosi tunikaa mimi na yeye tunazungumza kidogo, akaniambia twende Umrah, nikamwambia twende Umrah. Akasema basi tubuku. Subhanallah, nikamwambia haya tubuku, sijadhania la tukabook siku ya Jumaa 4, yani siku mbili basi. Taban hapa tusimame tukae, nikakaa nafikiria, nimfikirie nimshukuru subhanahu wa ta'ala. Watu Kama sie Waislamu katika duniani wanakaa wanangoja wanangoja, swa wanatamani kwenda alhaj au alumra, wanabaki miaka subhanallah, wanangoja qura au ana pesa na sie tuko hapa katika nchi ya Khalij, subhanallah, tukitamani time yote tunataka kwenda tunaenda. Hii neema kubwa mafrudh tukae tufikirie, na hii neema subhanallah haihisi ila yule mtu hana. Vipi yani time yoyote tunataka kwenda tunaenda, lakini pia wakfa, so time yoyote kwa mkono wako wewe. Unaweza kuwa unayo pesa, unayo makdira, nchi yako inaruhusiwa kuingia kutoka katika nchi ya Saudia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajachagua ile time uende. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anakuchagulia ile time. Yani neema ya mali iko, neema ya kusahiliwa iko, lakini wakati ya Rabbil Alamin haijafika. Na hii ile time Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea katika maisha yako kwa kitu chochote unakaa unakingoja katika maisha yako. Na hii ndo fikra ingine imenijia. Hii time Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea itakuwa time nzuri. Lazima tutafakar na tutadabbar aya yake, yudabbiru al-amr. Time atakuchagulia ina maslaha na faida kwa siha yako, kwa sababu subhanallah, kabla ya umra niliugua sana, nilikuwa ninayo homa na kifua na mafua na watu wengi niliugua mi kabla ya umra kuondoka kwa wiki mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akiweza kuniachia niugue na mimi niko ndani ya umra, lakini ile time kaniachia niugue kabla ya umra kwa sababu mwili wangu upate manaa. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuchagulia sio basi ile time iwe sawa sawa kwa siha yako na nguvu zako na mali yako, na pia time hata katika ile pahali unaenda. Yani nilivyoenda ilikuwa temperature nzuri, nipiga mvua, na time hata katika ile zahma. Kuna zahma sikatai, lakini kuna zahma nzuri na unaenjoy, na kuna zahma subhanallah unahisi dhiki, unahisi nini, hauwezi, unahisi hauwezi kupumua. La, ilikuwa zahma, kuna zahma, lakini naweza tulifanya mambo yetu yote yanasahilika yote. Kwa hiyo tawqit ilahi. Taibu utaniambia watu wengine wanaenda maskini wanapata tabu, namwambia unapata thawab zaidi. Hata ukipata tabu ukaugua au nini unapata thawab. Lakini mimi niko الآن nafikiria zile neema, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatutajalia na sisi tunakuwa tuko ghafil, na lazima tufikirie ile time yake, hata hii katika safari. Na kuna vitu vikubwa katika maisha yetu, mathalan kuoa, kuolewa, au kazi, au vitu vikubwa sana, au hata mathalan kuachika, au vitu unavidhania vibaya katika maisha yako, lakini inayo kheri na ina time yake, na Allah anakuchagulia ile time. Unaweza kufikiria nichelewa, nachelewa sana, kwa la, hujachelewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akujalia ile time mwenyewe anataka, na inayo manfaa wa siha yako na mali yako na time yako, inayo manfaa kwa kila kitu, subhanallah. Lakini sharti iwe moyo wako unaamini hivi, na iwe moyo wako mutaalliq billah subhanahu wa ta'ala. Fa hizi neema, nikakaa nafikiria neema ya mal, ya pesa. Tunaweza, mtu unaweza kubook time yote, unabook ile hoteli mathalan karibu kwa msikiti. Neema, wengine wanakuja watu wazima wanabook mbali, wana walk. Subhanallah, hii neema hatuzihisi kwa sababu unafikiria wewe unastahiq, wewe haustahiq, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakupa hizi neema. Neema pia kuingia kutoka mathalan na zahma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia usipate virus, usipate maradhi yoyote na zile zahma, unaingia unatoka na kwa salama.
Neema za Allah subhanahu wa ta'ala hazisabiki, tukikaa tunazihesabu hatuwezi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahira wa batina. Surat Luqman aya 20. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an hii aya wa asbagha, mjaona Allah subhanahu wa ta'ala vipi kakujalia kila kitu katika samawat na kakujalia kila kitu katika al-ard na kakupa neam dhahira, neema zinaonekana na neema za ndani. Anasema nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu hizi neema zinaonekana, naam, neemahu dhahira wa batina. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma dhahira, zile zinaonekana, fama sawa min khalqik, yani vipi kakuumba subhana, vipi kakukhliq subhanallah, una sura nzuri, unaona shakli yako nzuri, subhanahu wa ta'ala. Ama ni'am albatina, ama ile ya ndani, subhanallah, fama satara min auratik, kakustiri kwa aibu zako, na walau abdaaha laqalaka ahlaka faman siwahum, yani akiwaonesha watu ile ya ndani aibu zako, famili yako ikikutupa na hakitataka wakae na wewe, subhanahu wa ta'ala. Na pia ikaja katika riwaya nyingine inno ni'am Allah subhanahu wa ta'ala dhahira, ile vipi kakufanyia kakuumba khalqi yako vipi kakuweka ahsanu taqwim, na albatina akakufanyia hidaya katika Islam na al-iman. Na mmoja min al-arifin ulama al-arifina billah anasema razaqaka at-ta'a, kakupa riziki ya at-ta'a uwe umtii na al-ghina bih, fa'lam annahu asbagha ni'amahu dhahira wal batina. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kakupa ile riziki ufanye taa na uwe tajiri kwake yeye subhana, ujue kama hii neema inatosha ya ndani na ya nje. Allahu akbar. Na pia subhanallah, ukae ufikirie, unaamka unasali qiyam al-layl, unafanya wirdi yako, unasoma Qur'ani, unamtaja, unamkumbuka subhana, unatoa sadaqa. Hal kwa nafsi yako? La, usifikirie hivi, lakini fikiria inno yeye Alkarim subhana alikuchagua baina ya watu wote ghafilin, akaweka mapenzi yake ndani yako na akakujalia umtii na ufanye ibada na akakupa thawab yake. Kwa hiyo time akikupa feeling kama ufanye ibada au kakupa ilham ndani ya moyo wako ni dondoka kama ufanye ile ibada, unaambiwa kimbia na ifanye ile ibada, kwa sababu anataka kupa thawabu Alkarim subhana. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi zinahitajia tumshukuru subhanallah. Na Sayyidina Daud alayhi salam kasema, ilahi inna ibna adam laysa fihi sha'ra illa wa tahtuha ni'ma wa fawqaha ni'ma faman aina yukafi'uha. Yani ya Rab, ibn Adam katika mwili wake hamna nywele katika mwili wake ila chini yake neema na juu yake iko neema. Vipi atakupa haki yako kukushukuru? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Daud inni a'ti al-kathir wa arda bil yasir. Ya Daud, mimi nakupeni nyingi na naridhika kwa kidogo. Wa inna shukra dhalik, na hii vipi unishukuru, ujue ama neema yoyote unayo kwangu. Subhana falahu alhamd hamdan kathira falahu alhamd hatta yarda wa ba'da ar-ridha wa hatta yablugha alhamdu muntaha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikaanza kujitayarisha kwa umra, na mimi najitayarisha na umra, nikaanza kuaga warafiki, wapenzi, family. Nikaona inu subhanallah, watu wengi wanaishi beni yetu wanayo mashakil, Wanayodhiki, wanaomba niwaombee kwa dua. Na subhanallah, wengine ananiambia niombee kwa jina na nayo mushkila fulani, kwa hisani yako Maryam niombee kwa jina, kwa sababu mwingine anaye mushkila na mume wake, mwingine anaye mushkila kazini, mwingine anaye mushkila anataka watoto wake waolewe, mwingine anaye mushkila mashakil ya dunia. Na taban mushkila kubwa sana, wengine wananiambia waombe ya Palestine, taban lazima itakuwa iko katika dua yangu. Kwa hiyo jamani, usifanye ubakhili kujiombea nafsi yako na watoto wako na famili zako na ndugu zako kwa kheri, na pia wakumbuke wale watu wanayo mushkila, waombee, kwa sababu haujui Rabbil Alamin atakukubalia dua zako, na kwa dua ile utamfurahisha bani Adam, utamtoa labda katika dhiki kwa ile sababu ya dua yako, na yeye labda anayo miaka na miaka anapitia kwa dhiki na hami na gham, na ukimwombea Allah subhanahu wa ta'ala ana akikubali, na yeye atakubali, kwa sababu kuna hadith anasema ukila ukiomba malaika wanasema na wewe utapata vile vile kama unavyomwombea mwenzako. Ukimwombea kheri utapata kheri, na ukimwombea shari utapata shari, na malaika wanasema amin kwa dua yako. Subhanallah. Na dua ya muslim na kwa muslim mwenzake, ndugu yake Muislamu, na yeye hajui yustajab. Subhanallah. Kwa hiyo haujui mtu atatoka katika ile dhiki labda sababu dua yako. Allahu akbar. Na pia subhanallah, yani lazima tujifundishe kusafisha hizi moyo kama vile tunavyosafisha uchafu katika njia, kwa sababu moyo ndo muhimu tuzisafishe na kushinda njia. Subhanallah, laana moyo zinijaa mashakil, zinijaa dhiki. Wapeni wenzenu maneno mazuri, msiwape maneno mabaya. Kila mtu ana mashakili yake, labda hakwambii, lakini inahitajia apate umpoze kwa neno chochote kizuri. Usikusudie kumudhi mwenzako. Subhanallah. Kwa na dua ndo barua za mapenzi. Tunawapenda vipi? Tunawapenda ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu, ndo hivi tunapeleka hizi barua dua ila Allah subhanahu wa ta'ala. Taban mimi watu wengi wanajua kama mimi naishi katika Jeddah, na Jeddah ilikuwa karibu na Makka, na nafanya umra nyingi kwa fadhili ya Rabbil Alamin. Na subhanallah, nikakaa naona Makka sio mji mzuri, lakini ukiwa unatamani na una hamu utaiona Paris mbaya na imeharibika kwa Makka. Makka labda sio mji msafi, lakini ukiwa una hamu na unatamani na unapenda utaiona London wala kitu karibu yake. Makka labda isiwe sio nzuri wala safi wala haina chochote, lakini inayo kama magic. Subhanallah, hamna katika mji yoyote. Magic yake إنه Ibrahim alayhi salam kaiombea. Sayyidina Ibrahim alayhi salam kasema faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Subhanallah, ana kaomba katika dua yake, ya Rab, jalie moyo za watu zije zipende zipende huu mji. Ndo hivi tunatamani, ndo hivi tunakuwa tuna hamu sana, na moyo zetu zinakuwa zinawaka moto, tunataka kuja kwa ile mapenzi na ile hamu. Subhanallah, ndo hivi tunakuwa moyo zetu yani daiman tukiona unataka kwenda, unataka kwenda, na haipoi huu moyo ila ukienda. Allahu akbar. Ndo hivi ni Allah katujalia al-umra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atimu al-hajja wal-umrata lillah. Njoni leo nizungumze kuhusu al-umra. Uitamani, utamani uende Makka, uwe na hamu, uwashe ule moto wa hamu na mapenzi ya Makka na Almadina na al-umra na mapenzi ya nyumba ya Rabbil Alamin na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-umra, maana al-umra Katika lugha yani ziara, na ziara maana yake kutembelea, na kutembelea ni kusudie kutembelea hiyo pahali Makka, nikusudie niende katika Alkaaba. Na ni katika istilah maana yake al-umra niende Makka na nikusudie Alkaaba na nituf na niende Safa na Almarwa nisa, na pia inaishia kwa kupunguza nywele au unyoe zile nywele kwa mwanaume. Hii ndo ibada ya al-umra. Inaanzia bil-ihram, na nitafahamisha nini maana al-ihram wa talbiya, yani kutaja talbiya labbaik allahumma labbaik, na inaishia kwa kukata au unyoe. Na subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hadith kuhusu al-umra, kasema alghazi fi sabilillah. Alghazi fi sabilillah, yule mujahid katika sabilillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walhaj walmu'tamir, na yule ana huj na yule anaenda umra. Wafdullah, Allahu akbar. Wafdullah yani wageni wa Rabbil alamin. Daahum, kawaita, faajabuhu, na wao wakakubali. Wasaaluhu faatahum, wakamwomba akawapa. Allahu akbar. Angalieni, daahum faajabuhu wasaaluhu faatuhu, kawaita na wao wakajibu, na wakamwomba akawapa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika ya karim. Subhanallah. Kisha hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-umratu ila al-umra, yani umra mpaka unafanya ile umra ingine, kafara lima bainahuma. Yani mithali, ma maana kafara lima bainahuma? Umra ila al-umra, al-umra ila umra. Mithal, mnafanya umra mwaka 2019 mwisho nilifanya umra, tusifanye maana yake kabla ya corona mathalan, watu wengi walifanya umra kabla ya corona, kisha ukaja kufanya umra mwaka wa sasa hivi 2023. Sasa hivi miaka mingapi hizi? Hizi miaka 4. Takhayal, fikiria wewe, al-umra ila al-umra, yani umra yako toka 2019 mpaka sasa hivi 2023, miaka 4, unifanya madhambi mangapi? Mambo mangapi mabaya? Subhanallah, kafara lima bainahuma, Allah anayesafisha kafara, yani alaya inna alhasanati yudhhibna as-sayiat. Kafara Rabbil alamin anakusafishia haya madhambi yale uliyafanya kuanzia ile umra mpaka ile umra. Takhayal ile umra uliifanya baina yake na hii umra mpya utaifanya miaka 10 inasafishwa. Ya Allah, angalieni vipi rahma ya Rabbil alamin. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Tabi'u baina alhaji wal umra, yani fanyeni kila mara haj na umra. Fa innahuma yanfiyani alfaqr, unakuwa mbali na umaskini na ufakiri na dhunub, na pia unasafishwa na umaskini na ufakiri na unasafishwa na madhambi. Kama yanfi alkir khabath alhadith. Unaona vipi chuma ikiwa inasafishwa vipi inatoka ile vile uchafu wake, vile inavyosafisha umaskini na ufakiri na unasafisha madhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya umra nne. Umra ya Al-Hudaybiyah ilikuwa katika Dhulqa'da, lakini kufar Quraish wakamrudisha, wakamwambia uje mwaka ule baada yake. Akaja ile mwaka baada yake pia katika mwezi wa Dhulqa'da, alikuwa kafanya upatano baina yao na wakufar Quraish. Kisha akafanya umra ingine inaitwa Umratul Ja'rana. Ilikuwa katika hii umra kashinda katika vita vya Hunain, na alikuwa zile ghanaim ya Hunain alizigawa katika hii pahali. Kisha umra ya mwisho ili aliifanya na haja yake, hajjat alwada, haja ile ya mwisho. Na subhanallah, ulama wanakuambia ukifanya umra kwa ile time ya kheri na time inakuwa inazidi thawabu, subhanallah. Na pia ukifanya ile umra na moyo wako uko na unayo ikhlas kwa Rabbil Alamin, Kama vile anasema al-Imam Ibn Jauzi rahmatullahi alayhi, ndio hivi umra katika Ramadhan thawabu yake kubwa, inakuwa thawabu yake kama unifanya haj na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taban haidondoki ile haj kama hujafanya haj, lakini vipi thawab? Na pia nafaka, ulama wanakuambia ile unaitoa katika alhaji na alumra, kama vile nafaka, yani mali yako unaitoa katika alhaji na alumra, na kama vile unatoa mali yako katika sabilillah, katika jihad, Allah subhanahu wa ta'ala anakurudishia adhaaf mudhaafa. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alhujjaj walumar wafdullah, mahujjaj na wale watu wanaenda umra, wafdullah, wageni wa rabbil alamin. Subhanallah, yutihim ma saalu, anawapa ile waliomba, wayastajibu lahum ma da'u, anakubali da'wa zao, wayakhlifu alaihim ma anfaqu, na ana ile mali yoyote wanitoa anawalipa zaidi na zaidi. Addirhamu bi alfi alf. Allahu akbar! Oneni fadhl ya rabbil alamin na karam yake. Ikaja ile siku tunasafiri, nilikuwa niko katika ndege, kisha ilikuwa bado nusu saa kushuka katika airport ya Jeddah. Akasema captain wa ndege kama tutafika almiqat. Nini almiqat? Almiqat pahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazitaja, na hizi pahali ndo lazima ufanye pale al-ihram kama una nia ya haji au al-umra. Binisba ya mwanamme lazima avue nguo zake avae al-ihram. Al-ihram ndo kama taulo moja wizar chini na anajifunika kifua chake. Na subhanallah, kuna vitu haramu uvifanye kushaingia katika al-ihram, na al-ihram ndo nia unaifanya, na hii inaitwa mahdhurat al-ihram, kuvaa nguo zinishonwa kwa mwanamme na kujifunika mwanamke uso na kutia mafuta mazuri na kutoa nywele na kukata kucha na taban aljimaa na maanake nini al-ihram? Subhanallah, pia katika al-ihram ukate mti katika Makka, ustad said albar, yani uvue katika said ya bar sio ya bahari. Na al-ihram subhanallah, al-Islam inakuacha u practice al-aman na salam, na pia inakwambia yani khalas, hii mji Allah akasema aman, mji wa Makka, na hii mji aman hata kwa nafsi yako wewe, hauikati nywele, haukati kucha, yani aman hata katika mwili wako. Subhanallah, talama unaingia katika al-ihram. Na pia maana ya al-ihram maana yake ile ndani, maana yake naweka shahwa yangu, kila kitu nakitamani katika mikono ya Rabbil Alamin. Akiniambia nisifanye, maana halal kukata kucha, kutia mafuta mazuri, lakini kaniambia hamna kufanya kutia mafuta, naambia sami'na wa ata'na, nshasikia tamam ya Rabbil Alamin, labbaik. Manake taslim, khalas inshallah salimisha amri yangu lillah subhanahu wa ta'ala. Na pia taban al-ihram manake natoka katika shahwa ya nafsi yangu, naifunga kwa kila kitu illa Rabbil Alamin. Na aliulizwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu kwa hikma ya kwa nini watu wanavaa al-ihram, nguo za al-ihram zile za wanaume, kwa nini anavaa ile nguo? Akasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, inna min adati nnas, watu ada yao wakienda nyumba za watu atavaa nguo nzuri sana na zina fahari, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kama mnakuja katika nyumbani kwangu na mlango wangu, sitaki ila uvue hizi nguo za ufahari na uvue hii dunia na uvue kila kitu iko ina fahari na kujiona kwa manguo na mali, na pia inakukumbusha kwa mauti. Subhanallah, pale unavuliwa zile nguo na unavishwa Kitambara keupe hakina chochote. Kwa hiyo unaondoka katika hii dunia hauna chochote, inawacha moyo wako unalainika, unatahirika, inasafisha kibar, inasafisha kujiona, inasafisha kujisikia. Subhanallah, ndo hivi hamna mtu bora kwa mtu ila kwa taqwa na alamali salih. Utakuwa bora kwa mwenzako kwa amali yako ya salih. Na pia una ramzi ya Islam kama watu wote Waislamu wote sawa sawa, hamna mtu bora kushinda mtu, hamna tajiri wala mfalme wala maskini, wote sawa. Hamna sayyid wala abd, wote sawa. Hamna malik wala mamluk, wote sawa. Hamna mweupe au mweusi, wote tuko sawa. Kullana min Adam wa Adamu min turab, sisi wote tunatoka kwa Adam na Sayyidina Adam katoka kwa mchanga. Nikaanza kutufu awal nilivyoingia nyumba ya Rabbil Alamin, Baitillahi Alharam, tunasema dua Allahumma zid hadha albayt ta'dhiman wa tashrifan wa takriman. Ma maana hii? Yani ya Rab, ipe hii nyumba yako ta'dhim na tashrif na takrim. Kisha wanakuambia ukiona macho yako inadondoka ile ya kwanza ile unaiona Alkaaba, unaomba Rabbil Alamin kwa amni na amani na khairi dunia na al-akhira. Subhanallah, kwa sababu katika al-athar inasema mlango wa samaa inafunguka ukiona Kaaba ile ya mwanzo na yustajab dua. Kisha subhanallah, safari hii inaniathir sana sana, na sisi tunaanza kufanya tawaf. Tunaanza kufanya tawaf, unaanzia pale katika al-Hajar al-Aswad. Kisha watu wote nikaona mikono, nikakaa anu daima natamir sana, nafanya umra sana, lakini safari sijui kwa nini niathir, nakaa naona mikono ya watu, wanaume na wanawake, weupe weusi, kila rangi, wana watoto, kila mtu ananyanyua mkono wake wa kulia huku anasema bismillah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tunaanza tawafu yetu, Allahumma imanan bika wa tasdiqan likitabik wa wafaan biahdik wa ittiba'an li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tawaf ndo kama unasali raka mbili ya tahiyat almasjid. Tawaf haifai tuzungumze kama uko ndani ya sala, lazima uwe una wudhu wako. Tawaf subhanallah, manake mimi naqaddis naadhim nyumba ya Rabbil Alamin. Tawaf manake mimi ndani ya imana na tamani na hamu kuja katika nyumba yake subhanahu wa ta'ala. Kweli mwili wangu uko na tawafu, unafanya tawafu, lakini roho yangu pia inatufu, kwa sababu juu ya Kaaba iko Kaaba ingine, malaika wako unatufu na unahisi kama wewe uko unatufu nao, uko unatufu mwili katika ardhi na una roho yako iko juu fi samaa unatufu. Na pia unakaa unafikiria dunia nzima inatufu, ardhi hii iko inatufu, inazunguka aks ya saa. Subhanallah, saa inavyoenda inazunguka aks, tunavyotufu na sisi pia tunatufu aks ya saa. Kila kitu duniani Allah kajalia inazunguka na inatuf lillahi alwahid alqahar. Muislamu anaqaddis alkaaba, anaadhim alkaaba, subhanallah. Kisha nikakaa naitizama alhajar alaswad. Hajar alaswad, jiwe leusi. Angalia jiwe leusi hili, jiwe lilikuwa safi, linitoka katika aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema sawadathu dhunubu bani Adam. Takhayal dhunub iniwacha nyeusi jiwe, vipi moyo unakuwa vipi kwa madhambi? Ya Rabbil alamin, atughfirie na turehemu na tusafishe na haya madhambi. Taban ndani ya moyo wetu lazima tunayo yaqeen ino hili jiwe swa Kaaba jiwe haidhuru wala haimfa.
Lakini sisi tunaqaddis Rabbil Alamin, tunaadhim Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo nyumba yake hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala, nikakaa nafikiria kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kawacha nyumba yake hapa katika hii pahali, kwa nini katujalia atufahamishe kama yeye ana nyumba yake subhana baitillahi alharam, kwa sababu mu'min aoneshe mapenzi yake akija hapa. Wanakuja kila pahali, dunia nzima inakuja pale Waislamu wanaonesha mapenzi yao lillah subhanahu wa ta'ala, wanaonesha vipi wanatamani, vipi wanahamu kumwabudu, wanampenda subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yetu hii haijai ila kwake subhanahu wa ta'ala. Moyo zetu hazipoi ila uwe pale unamwabudu. Allahu akbar. Kisha nikakaa nafikiria lesh Rabbil Alamin kajalia nyumba yake iwe katika pahali ya joto, katika ardhi. Nyumba yake hamna pahali, hamna miti. Nyumba yake pahali subhanallah hamna chochote ya, kwa sababu anataka umjie, sio kwa sababu ya wedha nzuri, wala umjie kwa sababu kuna maji au kuna miti au bustani, lakini umjie kwa sababu yake subhanahu wa ta'ala. Na kuja pale pale kwa sababu yako, sije furaha yangu na roho yangu vipi inakuwa sakina na tumanina na furaha yangu kwa ndani, sio kwa sababu na kuna bustani au kuna wedha nzuri au kama Swisra. La, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hii pale kuna zahma, watu kila aina, subhanallah, kwa sababu muoneshe kama wewe unakuja kwa sababu yake, sio kwa sababu ya raha yako, sio kwa sababu ya mazaji yako na fikra zako, na nitakuja mi time fulani peke yangu nitakuwa. La, wewe unakuja na watu wote wanakuja, na kila mtu anataka kumuonesha vipi nakupenda ya Rabbil Alamin. Angalieni dua ya Sayyidina Ibrahim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar', ya Rab, namweka mke wangu na mtoto wangu katika pahali hamna miti, inda baitika almuharram, katika nyumbani kwako muharram. Rabbana, le, kwa nini? Liyuqimu salat faj'al afidatan min annasi tahwi ilayhim. Na Rabbil Alamin kasema tahir baiti, safisha nyumba yangu. Angalieni, tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Tahwi ilayhim yani waipende, waje na wape riski. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia nyumba yake subhanallah, kwa sababu uwe watu wa ardhi wawe wanayo connect na itisal na watu wa samaa. Subhanallah, nyumba uko pale katika nyumba yake, nyumba yake mwenyewe anaipenda subhanallah. Akasema tahir baiti, safishe nyumba yangu, anamwambia Saidina Ibrahim, nyumba yake anaipenda subhana. Lazima ni adhim, lazima niheshimu, lazima niwe nayo adabu na mimi niko pale, na mimi naingia, na mimi nafanya tawafu yangu, na mimi na sala yangu, na mimi na time nakaa na paka nirudi kwa familia yangu. Wewe takhayal, wewe unaenda leo kwa mtu anakupokea, anakuweka, unaenda mgeni wake, anakupokea, anakuangalia, kisha unaenda unamsema vipi? Unaenda Makka na unafanya umra, kisha unarudi joto, zahma, nini, unakaa unalalamika. La, haifai. Urudi usiseme ila mazuri, heshima, adabu kwa ile nyumba mwenyewe subhanahu wa ta'ala kaichagua iwe hivi, mwenyewe kataka iwe hivi subhanahu wa ta'ala. Usiseme ila mazuri. Ukiwa unamwogopa mfalme au waziri unaenda kwake, hata kama kakukaribisha vibaya hautasema, utasema tumeona kila kheri. Vipi uko kati mgeni wa Rabbil Alamin unaisema la, haifai. Ona kufar Quraish walikuwa wanaipa adhama nyumba ya Rabbil Alamin na wanaiheshimu. Kisha ukae ufikirie hapa hii pahali Sayyidina Ibrahim kajenga, alikuwa anasimama anaiona Alkaaba, Yeye na mtoto wake Ismail, na wao wanasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim watub alaina innaka anta tawwabur rahim. Na sisi tunaomba ya Rab tukubalie amali zetu, ya Rab tusameh, ya Rab tutub alaina ya Rabbal alamin. Unakaa unafikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa hapa, ka utoto wake hapa, ujana wake hapa katika hii Makka, alikuwa anatufa hapa. Labda mimi sasa nakanyaga pahali yeye alikuwa kakanyaga mguu wake sharif. Allahu akbar. Masahaba walikuwa hapa wanatuf. Allahu akbar. Naomba na Rabbil alamin, nabtahil na mqaddis na muadhim Rabbil bait. Naona watu wanalia wanalia, na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema nilimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaishika al-Hajar al-Aswad akaibusu, na yeye analia, kisha akageuka akasema, anamwambia Sayyidina Umar, ya Umar, ha huna tuskabu al-abarat, hapa ndo ulie, hapa ndo ulie, uombe maghfira na rahma na uombe qubul. Na kawa kila tukizunguka baina ruknain tunasema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Khair ya dunia na akhira. Baada ya tawaf tukaenda nyuma ya maqam Ibrahim. Maqam Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala asema wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ile pahali msali, tusali raka mbili. Ya kwanza tunasema qul ya ayuha kafirun, na ya pili tunasoma qul huwa Allahu ahad. Subhanallah, tunafanya kama Rabbil alamin alivyotuambia. Sisi abd, na hii inakuonyesha wewe abd unafata vile vile kama mwenyewe alivyotaka. Ndani ya nyumbani kwake ufanye nini, unafata. Subhanallah. Kisha unasimama baina ya mlango na alhajar, unaomba hii pahali Allah subhanahu wa ta'ala, naogopa moto, unamwomba ya Rab, harimisha ngozi yangu, nywele zangu, mwili zangu ala nar, ya Rabbal alamin. Na min sunna, baada ya kumaliza tawafu unaenda na ukisali raka mbili unaenda unakunywa maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ukinywa, Sayyidina Jabir radhiallahu anhu kasema namsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma Zamzam lima shuriba lahu, ukinywa chochote khairi ya duniani na akhera inakuwa Allah nastajib vile unavyonia ile nia yako, na wewe unakunywa maji ya Zamzam, ukiweka ile nia yoyote duniani na akhera Allah inastajib. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema innaha mubaraka, maji haya mubarak. Unajua nini mubarak? Unaingiza ndani ya moyo wako kitu baraka, kitu Sayyidina Jibril alayhi salam kaipasua ardhi katoka. Allahu akbar! Hii maji subhanallah, ndani ya mwili wako unaingiza kitu mubarak, na wewe uko katika ardhi mubarak, na unaomba Rabbil alamin, Rabb karim. Allahu akbar. Fa nakunywa, takhayalu sasa niko na inaingia ndani ya mwili wangu mubarak, na mimi niko katika pahali mubarak, naomba dua. Hii dua vipi itakuwa? Ya Rabbi alqubul, ya Allah. Sayyidina Abdullah bin Abbas alikuwa akinywa maji ya Zamzam, anasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, naomba ilm nafi' na rizq wasi' na shifa min kulli da, naomba shifa kwa mwili wangu kwa kila maradhi. Unakunywa maji ya Zamzam. Ukinywa maji ya Zamzam, wengi min salihin walikuwa wanaomba kila aina za dua. Subhanallah, alikuwa yuko bibi Masri, halo, ananiuliza vipi nifanye manasik ya umra, nikawa namfundisha nasihi na mimi nifikia unywe maji ya Zamzam, nikakumbuka dua ya Abdullah ibn Mubarak, nikamwambia wewe ukinywa maji ya Zamzam unastakbili alqibla, kisha unaomba. Na nakumbuka Abdullah ibn Mubarak kasema ya Rab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika alhadith, ma Zamzam lima shuriba lah, ma Zamzam unainywa kwa ile nia yako itakuwa. Allahumma ya Rab inna hadhihi sharbatan liatashi yawm alqiyama, hii nainywa kwa kiu ya siku ya Kiyama. Yule akhalo Masri akasema ya, akalia akalia, Allahu akbar, nikaka namtizama. Subhanallah, ma Zamzam lima shuriba la. Yuko mmoja yani katika vitu vinachekesha kuhusu hii, vipi dua inakuwa ukiwa unayo yaqeen. Anatuhadisia anasema anamjua mwanamke alikuwa na nywele ngumu na Daima anataabika. Akaja kunywa maji ya Zamzam, naye anakunywa daima, anasema ya Rab nipe nywele singa. Anasema zikawa ana nywele singa. Subhanallah. Omba khairi dunia na al-akhirah. Omba kitu chochote unataka. Unataka kuolewa, unataka mtoto wako kuolewa, unataka kazi, unataka sutur, unataka maghfira, unataka rahma, unataka ilmu, unataka siha na afya, unataka riziki. Omba chochote. Unataka tafaraj, una dhiki, una mushkila, omba na wewe unakunywa ma Zamzam. Kisha tunaenda ila Safa na Almarwa. Safa Almarwa inatukumbusha Saida Hajar, mamake Ismail alayhi salam. Maana ya tawakkul, subhanallah, alimwambia mme wake, ya Ibrahim, unatuacha hapa, hamna maji, hamna pahali, wadi, hamna chochote. Allah amarak, Allah akakwambia, akakupa amri tukae hapa mimi na mtoto. Akamwambia naam, aiwa. Akasema idhan lan yudhiyana, Allah hatatupoteza. Subhanallah. Akaondoka Sayyidina Ibrahim, akabaki yeye na mtoto. Hii tawakkul billah, yaqin ndani yake, anajua anna Allah subhanahu wa ta'ala hatatupoteza, na Allah hatatupoteza. Allah atatukubalia dua zetu kama alivyomkubalia Sayyida Hajar, na akamwajalia kheri. Maji ya Zamzam ilipasuka chini ya miguu ya Sayyidina Ismail alayhi salam. Na ulikuja mtihani mkubwa kwake. Yuko peke yake, mwanamke peke yake, pahali hamna mtu. Subhanallah, anajiogopea hofu, njaa, dhiki, hana mali, hana pesa, hana, akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Na hii si hali yetu na Rabbil Alamin. Tunaenda katika mlango wake, tunagonga, tunagonga, tunagonga. Usichoke na wewe unagonga mlango wake, manake usichoke na wewe unataka rahma, usichoke na wewe unataka maghfira yake, usichoke na wewe unataka aljanna, usichoke na wewe una dhiki, umuombe akufarijie. Lazima uwe unayo yaqeen kama yeye atakufarijia na yeye atakubali da'wa yako, lazima anavyotaka kwa time yake. Lakini wewe usichoke, wewe omba, omba na itakuja, utaiona haki haki. Kisha subhanallah, kama alivyostajib kwa Sayyida Hajar, subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kila ukikaribia katika Safa au Almarwa, unasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta wa'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. Allah subhanahu wa ta'ala shakir alim. ما معنى إن الصفا والمروة من شعائر الله؟ شعائر يا رب العالمين، manake hapa mwenyewe kakuambia muombe, hapa mwenyewe kakwambia anataka kusikia na wewe unamtaja, unamdhukuru, unafanya ibada hii pahali anataka umfanyie ibada. Na watu wengi wakiwa katika Safa al-Marwa wanazungumza, wanajipiga mapicha, wanacheka, hawana habari. Subhanallah. Kisha nikawa naona wanaume na wao baina alalamin wana kimbia, wana harwil huko, anasema rabbi ighfir warham wa'fu watakarram watajawaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka anta Allahu al-a'azzu al-akram. Allahu akbar. Inanikumbusha al-Islam na Wamuslimin wana nguvu. Muslimin hawaogopi katika haki, neno la haki hawaiogopi. Na tunaenda shoti saba, kwenda kurudi, kwenda kurudi, na sisi tunaomba ya Rab, ya Rab taqabbal minna, ufu anna, tujalie tufanye ibada, aina ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Baadaha tunamaliza Safa na Almarwa, tunamuomba Rabbil Alamin atukubalie, atuhidi, atusameh kwa madhambi tuliyofanya. Tuna tahallal, tunakata nywele na mwanaume anapunguza au ananyoa. Na hii manake kama unasafishika kwa madhambi na unatahirika bilghufran biidhni ya Rabbil Alamin. Subhanallah. Baada hii ukikaa katika Makka, ile time unakaa Makka unaambiwa ina vizuri uzidishe katika tawaf katika Alkaaba na uzidishe katika sala katika nyumba yake, lianna sala kila ukisali sala moja kwa 100,000, 100,000, takhayal 100,000. Kwa hiyo ikiadhiniwa baina muadhin al-iqama, salli lillah rakatain.
Ukiwa sunna zote fanya, nafila zote fanya, tahajjud fanya, qiyam al-layl fanya, sala ya janaza, kila saa baada ya sala watu wanakufa, unasikia wanasema fanya dhikr, fanya dua, fanya sadaqa, jiombee nafsi yako, watu wako. Una ile time mpaka itafika ile siku ya mwisho unafanya tawaf alwadaa. Katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu kasema, umira nnas an yakuna akhira ahdihim bilbait, kitu cha mwisho nakifanya unatufu. Tukamwomba Rabbil Alamin asitujalie iwe hii ya mwisho katika ziara yetu na umra yetu, na atujalie tuje katika nyumba yake haji au umra au ziara, na sisi tuko katika furaha na famili zetu na siha na afya na qubul na hidaya ya Rabbal Alamin. Baada hii nilikuwa na hamu kwenda Almadina, ya Allah, madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kusali na kuzur kabri yake sallallahu alaihi wasallam. Ziara al-Madina, Madina al-Munawwara, katika ile msikiti yani tushaddu ilayhi ar-rihal, tushaddu ilayhi ar-rihal, yani niende kwa sababu yake ya sala, masjid ya al-Haram na masjid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Masjid al-Aqsa. Na sala katika al-Madina pia ina ajri na thawabu mudhaaf. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema salatu fi masjidi hadha khairun min alfi sala, alf unapewa thawabu kila ukisali. Kwa hiyo unazidisha, na mimi niko katika sala katika al-Madina Munawwara. Kisha na mimi nazuri al-Madina al-Munawwara sallallahu alayhi wasallam, nakumbuka hadha alhabibu ya muhib, stori yake subhanallah. Na mimi naingia nasali raka mbili, subhanallah, naomba khaira dunya wal akhira, kama nasema ya Rab, niko katika ahdi yako na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Na uwe una adabu na wewe uko katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vizuri utoe sadaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu idha najaytum ar-rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allahu akbar. Kisha tunaenda katika raudha, tunamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, assalamu alayka ya Rasul Allah, assalamu alayka ya Habib Allah, assalamu alayka ya ashrafa khalqillah. Nasiye yani kaka naona watu tuko pale tunasimama wanake katika raudha tunataka kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wanawake tulivyokaribia katika ile al-Qubba al-Khadra, ile kaburi yake iko chini, wanawake wote wanalia wanalia, subhanallah, na wote wanamsalia sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya nabii Allah. Kisha nikakumbuka wale watu wananiambia, ya Maryam msalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamwambia Rasulullah, nakusalimia fulani na fulani. Tukamsalimia na Sayyidina Abu Bakr sahibi Rasulillah idh huma fi al-ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan, na tukamsalimia Sayyidina Umar al-Faruq radhiyallahu anhu. Kisha tukaenda katika raudha. Raudha, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema baina al-mimbar na nyumba yake, yani sasa hivi kaburi yake sharifa, hii buqa, hii pahali subhanallah katika aljanna. We takhayal, we uko hata katika al-ard, lakini unasali kama uko ndani ya aljanna. Ya Allah, Allahu akbar, subhanallah. Ma baina baiti wa minbari rawda min riyad aljanna, yani we uko ile pahali ile unasali kama uko ndani ya aljanna. Ya Rab, tukasali raka mbili, tukamshukuru Rabbil alamin, tukaomba dua zote ndani zetu, kila dhiki, kila ham, kila gham, kila mtu kaniambia ya Allah, tuko pale katika pahali katika aljanna. Ya Rab, ya Rab, alhamdulillah tulifika. Subhanallah, subhanallah. Ziko story inno siku moja Mwarabu anasema kaja katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anahadisia mmoja min salihin, akasema assalamu alayka ya Rasulullah. Anasema mimi namsikia Rabbil Alamin katika kitabu yake anasema walau annahum idha dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Kisha akatoa shairi nzuri akasema mimi hamna mtu kazikwa kama pahali kama hapa katika pahali tahir. Akasema shairi nzuri kwa Kiarabu.
Akaondoka yule Mwarabu huyu min salihin, huyu alim anasema nikalala na mimi niko pale katika raudha, nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mfate yule Mwarabu na mwambie bushara, inna Allaha kamughfiria. Subhanallah. Na Al-Asma'i mmoja min ulama wa muslimin anasema namuona Mwarabu kaja katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Allah, naomba inna hadha habibuk ya Rab, huyu mpenzi wako na mimi abdu wako na shaitan adui wako, ukinighfiria atafurahi mpenzi wako na atahamaki adui wako na atafuz abdi yako, na kama hujanighfiria atahuzuni mpenzi wako na ataridhika adui wako na atafurahi na atapata hasara abdi yako na ataenda katika balaa abdi yako. Na wewe Karim hauwezi kumwacha mpenzi wako akasirike na umridhishe adui wako na abdi wako apate hasara. Allahumma inna al-arab, ya Rab, Warabu wakarimu, akifa mmoja sayyid, wanaenda katika kaburi yake wanamwambia wanamtoa abd, yani wanasema uko free, na mimi niko katika kaburi ya sayyid alalamin. Ya Allah nikirimu, fa'tiqni, nitoe niwache free kwa moto, fa'tiqni minan nar ya arhamar rahimin. Tunamwomba Rabbil alamin atujalie tuende tuzuru na tufanye umra na haji na ziara ya nyumba yake na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka mingi na awam adida na azmina madida, na sisi tuko kwa furaha na siha na afya, na tupe shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuhshur tahta liwai, na wape wale watu hawajafika na wanatamani waende, awape ziara na al-umra na al-hajj ya Rabbal alamin, na awakubalie kila mtu yuko kule au kaenda haji yake na umra yake, na tujalie tuwe min almaqbulin, na tughfirie madhambi yetu, atusameh, atujalie tuwe katika hudatan muhtadin. Wa sallallahu wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan تحل بها عقدتنا وتفرج بها كربتنا وتنقذنا بها من وحلتنا وتقيل بها عثراتنا وتقضي بها حاجاتنا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله